Sawa.
Kwa majina mimi naitwa Tiger Wanyanja. Ni aspirant ama ni yule ambaye amesimama kiti cha Tuti Marakaru Ward kwa chama ya Democratic Action Party of Kenya. Mimi natoka Tuti Maliki area na tuko katika zile harakati za kujitayarisha kwa mambo ya nomination. Tulikuwa tumepangiwa kwamba nomination ianze tarehe 14 lakini ikaahirishwa, na vile imeahirishwa ni kwamba kuna mbinu tofauti tofauti ambazo zinatumika. Kuna ile inaitwa consensus, kuna ile inaitwa nomination na kuna ile wenye hawana any competitor wanachaguliwa tu direct, wanapewa hiyo ticket direct. Lakini sisi katika Tuti Marakaru Ward tuko aspirants sita. Kwa hivyo katika hao aspirant sita tumekaa juzi tukaona kwamba consensus haitawezekana, na kwa ujumla tunaona kwamba haki itendeke, watu waende wapige kura kwa nomination. Tumeamua kwamba tuta prefer nomination kwa sababu hapo ndio haki itatendeka. Kutakuwa na ile inaitwa popular vote, kutakuwa na ile inaitwa ni wananchi wenyewe wataamua, waseme kwamba tunataka aspirant fulani. Kulikuwa na tokezo fulani ambalo tulilipinga kwa ujumla kwamba ati kuna opinion poll. Tukajiuliza opinion poll itafanyikaje katika kwa mfano Tuti Marakaru Ward, na katika Tuti Marakaru Ward kuna vyama tofauti tofauti. Kwa hivyo unapotuma watu kufanya opinion poll ama ku carry out ile inaitwa data katika zile sehemu za mashinani, kuna watu katika vyama tofauti tofauti. Kuna wale wa Ford Kenya, kuna wale wa Jubilee, kuna wale wa ODM, party mbalimbali. Kwa hivyo ukisema kwamba ufanye opinion poll, utajua namna gani huyu ni mwanachama wa hii party ya Democratic Action Party. Kwa hivyo sisi tunaonelea hiyo mambo ya opinion poll itupiliwe mbali na tuamue kwamba turudi kwa nomination, party iharakishe, kwa sababu wakati umeisha. Tunatarajia kwamba by Tuesday watangaze ile tarehe ambayo tunapewa nomination date, ili tuende kwa wananchi na wananchi wenyewe waamue. Jambo la pili ni kwamba tuko katika hizi sera za kura, na mimi kama aspirant mmoja wao nataka tuwe na amani, tuwe na kura ambazo ziko za amani. Kila mtu aspirant aombe kura yake kwa amani, na tusiwe na uoga kurudi kwa wananchi watuamulie. Tukubaliane nao yale ambayo watasema, tutakubaliana nayo. Na tukija katika Tuti Marakaru Ward, mimi ninapopigania hiki kiti nina malengo, na malengo yangu ni kwamba ama sera zangu, Tuti Marakaru Ward ina mambo ya maji, shida yake ni maji kwa ujumla. Wananchi wengi ukienda kule vijijini kaa Kichuma, Stoma, Butielu huko ndani, Lumasa, hakuna maji, hakuna maji. Kwa hivyo hiyo itakuwa ni jukumu langu la kwanza kupambana na serikali ya county government kuhakikisha kwamba hayo maji yanapatikana kwa kila mwenyeji, ingawaje kuna already mikakati ambapo wamelete maji kutoka mlima Elgon. Tutataka serikali ya kaunti iharakishe kwamba haya maji yafikie wenyeji katika kila sehemu. Mikakati yangu ya pili ni mambo ya elimu. Tunataka tusaidie wanafunzi wetu hawa, watoto wetu, tuhakikishe kwamba tunawapa elimu ya kutosha. Tuna chuo hapa cha Kibabii na ni vyema kama wenyeji wa Tuti Marakaru Ward wanufaike na chuo chetu cha Kibabii hapa. Tunataka watoto wetu wengi wapate fursa ya kuingia katika hicho chuo. Imeshangaza sana juzi kwamba after graduation yenye imefanyika katika university ya Kibabii, ati wanafunzi karibu 10 peke yake wanatoka Tuti Marakaru Ward, na sisi ndio tunashikilia hii university. Kwa hivyo Mimi kama kiongozi nataka sera zangu ziwe moja, kuhakikisha kwamba watoto wote katika Tuti Marakaru Ward wanapata fursa. Kama ni mambo ya bursaries, tupeane watoto bila mapendeleo. Kama tukiona kwamba familia hii haijiwezi, tuhakikishe kwamba huyu mtoto anasoma, na tunataka wengi watoto wa hapa wafike katika hicho chuo kikuu, na hii ndio itakuwa mbinu moja ya kupunguza umaskini katika familia, kwa sababu hawa watoto watapata kazi na wataendelea kusaidia familia zao. Hali ya uchumi umekuwa mgumu sana. Nafikiria mikakati saizi ya hata serikali yenyewe imefanya uchumi umekuwa mgumu kabisa. Mambo ya bei ya mafuta imepanda, ukienda humu ndani imekuwa ngumu, usafiri umekuwa mgumu, wananchi hawameshindwa hata kuleta chakula kwa meza. Kwa hivyo langu kubwa ni kwamba tutasaidianaje na hawa vijana Baraka, kuwapa kazi, kusaidia familia zao. Lengo langu moja ni kuhakikisha kwamba tunawatafutia mbinu. Wengi wameingilia katika hizi la harakati za usafiri, tuweze kuwatafutia hizi pikipiki, kwa sababu hiyo ndio italeta ajira nyumbani haraka katika familia zao. Mimi kama kiongozi nataka kuhakikisha kwamba katika kila sehemu tutafutie hawa vijana, tunaweza kuangalia ile inaitwa SACCOs zao, tuhakikishe kwamba katika hizo SACCOs wanapata kama pikipiki 20, kama ni Stoma huko Kakichuma tunawapa pikipiki kama 20. Hiyo kwa ajenda yangu kama kiongozi ambaye nataka kuhakikisha kwamba uchumi wa Tuti Marakaru Ward unaimarika. Kwa hivyo tukija kwa mambo ya barabara, nafikiri hiyo ni sehemu ya county government. Ukiingia kule ndani vijijini, kuna mabarabara zingine zimetengenezwa lakini zingine hazijatengenezwa. Kwa hivyo pia ile itakuwa jukumu langu kama kiongozi kuhakikisha kwamba nafikia wale wananchi wa chini mule ndani. Ukiingia kule vijijini kama Situoma mule ndani, nimeenda na Kayonjo, na Kayonjo pale, tumeingia kule ndani hakuna barabara hazijatengenezwa Chebunyinyi ndani kule. Kwa hivyo mimi nataka nihakikishe kwamba hizi barabara ndogo ndogo zinazopenyeza mule ndani, kuhakikishe kwamba tunazitengeneza. Nitawaka karibu kabisa na ile serikali ya county government ili kuhakikisha kwamba wananchi wanafaidika kuwa na barabara nzuri, wananchi wanafaidika kuwa na maji, na pia kuhakikisha kwamba hizi bursaries zinafikia kila mtoto ambaye anahitaji hiyo basari. Kwa hayo nafikiria nimejitolea kama kiongozi, nimejitolea kama aspirant, nikipewa hiyo tikiti kwa DAP, hayo ndiyo yatakuwa malengo yangu makubwa, kuhakikisha kwamba nalete kuimarisha uchumi wa Tuti Marakaru Ward na kuhakikisha kwamba wananchi wanapata manufaa yanayostahili katika familia zao. Asante.
Sawa.